Siku hii ni Julai 9, 2006 pale Olympia Stadion Berlin, Ujerumani. Mwandishi wa makala hii ni Ibrahim Mixon, msimulizi ni mimi Imam Shughuli Mali. Siku hii inanikumbusha mwaka 2001, pesa ya kumnunua Buffon kutoka Parma Calcio kwenda Juventus ni ile iliyopatikana baada ya kumuuza Zinedine Zidane Zizou kwenda Real Madrid. Julai 9 mwaka 2006 ilikuwa ni mara ya mwisho kumwona fundi wa kandanda Zinedine Zidane akicheza soka la ushindani. Siku hii Mfaransa Zizou alipiga penati bora zaidi duniani, na si penati tu bali ilikuwa ni panenka maarufu zaidi katika ulimwengu wa soka. Usiku huu ulishuhudiwa Zinedine Zidane akichukua tuzo ya mchezaji bora wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika maisha yake ya soka. Usiku huu pia Gianluigi Buffon alikabidhiwa tuzo ya golikipa bora wa mashindano. Hii ni siku ambayo Gennaro Gattuso, kocha wa sasa wa Italia, alikuwa ukuta mgumu sana kwa Wafaransa kupenya. Hii siku Italia iliandika historia kuwa timu ya kwanza kuweka kambani penati zote tano katika fainali ya kombe la dunia. Italia walibeba kombe la dunia la kwanza katika kipindi cha takriban miaka 24. Jeshi la Italia lilikuwa na wanaume kama Gianluigi Buffon, Gianluca Zambrotta, Captain Fabio Cannavaro, Marco Materazzi, Fabio Grosso, Mauro Camoranesi, Gennaro Gattuso, Andrea Pirlo, Simone Perrotta, Francesco Totti na Luca Toni. Walibeba kombe lao la mwisho la dunia na kukosa tena mwendelezo mzuri mpaka leo hii. Huu ndio ule usiku ambao rais wa Ujerumani Horst Kohler ndiye alimkabidhi kapteni wa Italia Fabio Cannavaro kombe lenye thamani zaidi duniani. Usiku huu ulishuhudiwa Shakira na Wyclef Jean wakitumbuiza wimbo wao kwa jina la Hips Don't Lie katika sherehe za kombe la dunia. FIFA inasema ni zaidi ya watu milioni 715.1 walitazama fainali hii dunia nzima. Hii siku si Italia, Ufaransa wala Wajerumani wenyewe, bali haitosahaulika katika ulimwengu mzima wa kabumbu. Hii siku inanikumbusha tunasubiri bahati ya playoff kumwona Italia katika fainali za kombe la dunia nchini Marekani, Canada na Mexico. Jina langu ni Imam Shughuli Mali, mwandishi ni Ibrahim Mixon.